Watumishi wa Mungu, karibuni. Nilikuwa mahala hapa nafanya maombi, kwa sababu mmekuja, hakuna kibaya. Karibuni.
Mganga, eti mganga, mchungaji.
Ndiyo.
Sisi mimi na mpenzi wangu miaka 20 mpaka sasa hivi tunafanya, yani tunakuwa ni wapenzi muda mrefu, lakini hatuna hata mtoto miaka 20. Unatusaidiaje mchungaji?
Na kwa mujibu wa maandiko, kama unakuwa unafanya mapenzi pasipo mimba, manake unafanya uzinifu. Amen. Kwa hiyo niseme ya kwamba shida yenu itakwenda kutatuka siku ya leo. Nikiwatazama vizuri kwa undani, yamkini nikilitazama kuanzia tumbo lako mpaka juu, ninagundua una ukosefu wa pesa mwilini ambayo kitaalamu inaitwa amfimompesa. Na kama nabii, tulia tulia, kama nabii wa Mungu nasema. Alafu na yule mkeo ana upungufu wa mapenzi mwilini, kwa kitaalamu inaitwa amfimo mapenzi. Sasa jioni ya leo nipo hapa nanyi watumishi kwa ajili ya kuondolea shida zenu. Yamkini una shida na mateso zinakwenda kuisha. Amen.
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 Kwa hiyo mtakwenda kupata watoto. Sema sisi kondoo.
Sisi kondoo.
Sema sisi kondoo.
Sisi kondoo.
Sema sisi ni kondoo tu.
Sisi ni kondoo tu.
Na mtakwenda kupata mimba wa kike na wa kiume, mnakwenda kupata mimba. Mbona uitikii? Sema sisi kondoo, yani ninyi kondoo. Sema
Sisi kondoo, mimi kondoo.
Niye ni kondoo tu. Amen.
Amen.
Mnakwenda kupata mimba.
Sasa mchungaji, tunakwenda kupata mimba, naenda kupata mimba.
Mnapooana mnakuwa mwili huu, kama huu wewe ni demu na huyu ni demu tu, kwa sababu tayari mmeshakuwa mwili mmoja. Sasa tufumbe macho tusali kwa ajili ya kuombea mkapate kuzaa.
Tufumbe, Tufumbe macho, tufumbe.
Okay. Bwana wa majeshi wa miungu wa miungu wote, na waombea hawa makondoo waweze kuzaa watoto kede kede, wapate mtoto wa kwanza, wapate mtoto wa pili, wapate mtoto wa tatu, wapate mpaka watoto 70, wazae kama makondoo, wazae kama mimea, wazae kama wanyama. Sema amen.
God have mercy upon us.